Watu hawamjui Roho Mtakatifu, hawajatembea naye. Kwa zaidi ya miaka 30 niliokoka, ni nadra sana kanisani nifundishwe na msikiaje. Nitafundishwa tu Roho Mtakatifu yupo. Samahani nasema hili, lakini ndio ukweli, lazima tufike mahali tuambiane ukweli. Nitafundishwa tu Roho Mtakatifu ni nani, Roho Mtakatifu ana kazi gani, na interact naye vipi. Wangapi ambao wameshafundishwa kuinteract naye mara nyingi sana kanisani kwenu? Nyosha mkono hapa tu. Unaona? Mchungaji umeona? Yaani, how do you interact with the Holy Spirit? Ni changamoto. Kanisa letu lina potential kubwa ya kufanya vizuri sana, lakini tatizo ni hilo. Tumefundishwa Roho Mtakatifu ni nani, Roho Mtakatifu anafanya kazi gani. Utajuaje umejazwa Roho Mtakatifu? Ukinena kwa lugha basi. Sasa nenda ukawaangalia walionena kwa lugha kwa siku ya kwanza. Walinena tu wakaishia hapo. Baada ya kunena, yani walikuwa wanaongelea mambo ya kunena kwa lugha siku tu ya kujazwa. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akaniambia. Roho Mtakatifu akasema hivi. Roho Mtakatifu akasema hivi. Sasa nenda kanisani leo. Wangapi wanasema Roho Mtakatifu ameniambia? Wangapi ambao na ujasiri wa kushuhudia Roho Mtakatifu kanisemesha? Mimi nina shuhuda za samani. Huyu ni mchungaji lakini tunapendana sana. Lakini nitasema. Mchungaji Ringo na mimi naomba niseme. Mimi nina shuhuda za kusikia wachungaji wasema kuanzia leo napiga marufuku. Napiga marufuku mambo ya mafunuo funuo, acheni. Acheni huko. Maana yake nini? Hatujafundishwa kutembea na Roho Mtakatifu. Kama mchungaji anasema hivyo, mshirika itakuwaje? Maana yake nini? Hatujatembea na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, unakuta mtu anasema kujifunza au kusoma sio kiroho. Hamjui Roho Mtakatifu unayomsoma kwenye Biblia. Hamjui. Lakini Roho Mtakatifu unayemsoma kwenye Biblia shule, yani ni wa shule kweli kweli. Kwa sababu hata discovery zote hizi, nenda kwenye statistics za nani amevumbua nini, ni Waisraeli. Mimi PhD yangu, wakati nasoma PhD yangu, ghafla Roho Mtakatifu tu akaniletea equation ndani yangu. Alafu nikaanza kuijaribishia experiment kuprove kwamba hii ndio itanipatia PhD. Alafu ndio ikanipatia. Ilikujaje sijui. Roho Mtakatifu tu akaishusha ndani yangu. Na vumbuzi nyingi ni hivyo hivyo. Sasa hata nikiacha ya kwangu sasa, hebu nenda basi ukamsome Nuhu. Hivi nani alikuwa alishatengeneza meli kabla ya Nuhu? Haikutokana na Roho Mtakatifu? Is that not engineering? Sio engineering. Nenda ukamsome Daudi na systems of intelligence. Leo si unasikia kuna watu wa usalama. Imeanzia kwa Daudi. Daudi pale ana mtu wake mzuri, alafu kijana wake amegoma, anataka kumpindua. Alafu anaitwa nani? Sio Abina yule. Si nani? Absalom ndio kijana yule administrator wa Daudi anasema mimi nabaki nyuma baba, kwa sababu nikienda hatutajua kijana anapanga nini. Alafu kijana alipomuona, na wewe uko hapa? Anasema niko hapa. Nataka tuhakikishe kwamba utawala wako unaenda vizuri. Lakini kila anachofanya Daudi anapata taarifa kule, intelligence. Haya, nenda shambani Eden. Adam na Hawa walifundishwa na nani kufanya gardening? Walipewa kufanya gardening, wailime, waitunze. Walifundishwa na nani kama sio Mungu?
Daudi alifundishwa na nani kutawala palace? Solomon alifundishwa na nani kufanya biashara? Roho Mtakatifu yule. Kwa sababu Biblia kabisa inasema alipomaliza kutoa sadaka akaenda kulala, ndoto ikaja. TAG wengi sana hawaamini ndoto. Yaani ningekuwa na muda wa kushuhudia baada ya kuemphasize to listen to the Holy Spirit, uchumi wangu umebadilika. Kwa sababu nikifanya kitu ni cha uhakika na kinatoka kweli, kinatokea kweli. Akiniambia fanya hiki utapata hiki na hiki, nafanya, alafu inatokea. Hata kutoa hivyo hivyo. Na nikaenda pale za siku moja nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa kanisani actually kipindi kile niko Dar es Salaam. Sema, Bwana, niko tayari kukutolea kila kitu nilichotembea nacho leo. Akaniambia usitoe kila kitu ulichokuja nacho, badala yake toa 50,000. Nikashangaa, why? Nitakupa sehemu nyingine ya kutoa kile kinachobaki. Kwa unatoa by instruction. Hutoi tu kwa sababu unatoa. Na uchumi unaona kweli unaanza kuflow. Kuna siku Bwana akanipa kazi fulani, akasema, Bwana, hii kazi itapunguza mapato yangu. Bwana akaniambia haitapungua hata senti, badala yake itaongezeka. Na kweli, tangu nianze kuifanya hiyo kazi mapato yangu hayajawahi kupungua. Bwana ndio amenifundisha mambo ya investment. Bwana ndio, yani uchumi na Roho Mtakatifu ni huyu. Actually that's one of the title ya book, ya kitabu kimoja wapo. Tuendelea tu kutafuta sauti yake, title gani ifuate baada, because baada ya hii nakuja Karama za Roho Mtakatifu. Kitabu hicho kitatoka, tunaamini muda sio mrefu. Sasa hivi kina kurasa, jana nimeangalia kilikuwa na kurasa kama 290 cha namna ya kutambua karama za Roho Mtakatifu. Sasa title inayofuata mojawapo ni hiyo, Roho Mtakatifu na uchumi, na zingine na zingine. Tuna title moyoni humu nyingi. Inawezekana hiyo ya uchumi kafuata au ifuate nyingine, kwa sababu pia kuna ya leadership. Leadership na Roho Mtakatifu. Nayo Bwana ametupa mzigo ndani yetu. No. Sasa title tutaihitaji, mimi sielewi, lakini mke wangu anataka kuongea. Yaani hajaniambia, lakini tu tumecommunicate. Si ndio mpenzi wangu? Nataka kuongea.
Kwa mimi ninavyosikia kwa habari ya title inabaki ni hiyo hiyo, ili kwamba sasa tuweze kujua tulikuwa tumepotea muda mrefu kiasi gani katika kuamini kwamba kuna upande huu, yani kwamba hili ninafanya ni la kiroho, hili ninafanya ni la kimwili, hili ni la kwangu binafsi, hili ni la Mungu. Kwa hiyo tunaweza ikabaki hivyo hivyo. Sasa tunapojifunza ndani yake ndo tunagundua kumbe tulikuwa tunakosea. Hatuwezi kuwa na balance kwamba sasa hivi nikifanya hiki na hiki ndo nipate hii equation ikae vizuri. Kwa hiyo title nabaki hivyo hivyo ili iweze kutukumbusha kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukitembea kimakosa. Na nikiongezea kidogo kwenye hiyo andiko ambalo mchungaji amesema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na kwa mwili wako wote na kwa nguvu zako zote. Kama mume wangu alivyosema ni kwamba mimi mzima mzima ni wa Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu anatakiwa afanye kazi ndani yangu, akili zangu ziweze kuuishwa na Roho Mtakatifu, nguvu zangu ziweze kuuishwa na Roho Mtakatifu, kila kitu ninachokifanya kiweze kuuishwa na Roho Mtakatifu. Na haina maana kwamba ninaposema nampenda Mungu kwa roho, sasa ndo nimekuwa kiroho. Ninaposema nampenda Mungu kwa nguvu, ndo ninapofanya shughuli za miradi au shughuli za uchumi au shughuli zingine. Hapana. Maana yake ni kwamba kama ile kazi ninayoifanya ya kuniingizia uchumi ninatumia nguvu zangu, basi Roho Mtakatifu ahusike ili ya kwamba ile kitu iweze kuwa na iuishwe, iweze kuwa productive. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Neno la Mungu pia linasema Mungu ndiye anayetupa akili ya kupata utajiri, si ndio? Kwa sasa kama akili yangu haina Roho Mtakatifu, sitaweza kuweza kupata utajiri. Maana nitakuwa natumia akili yangu ambayo haina Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni yote katika yote. Sasa inawezekana kabisa unafanya kazi sehemu fulani. Nageukia sasa swali lingine ambalo yani principles, sheria, sera haziendani na unachosikia. Muulize Roho Mtakatifu, sasa nafanyaje? Maana yeye ni kiongozi, mfanye kuwa kiongozi, mfanye kuwa mchungaji. Muulize sasa nafanyaje? Atakwambia cha kufanya. Cha kufanya anaweza kukwambia you have to review the policy. Anzisha mchakato. Na anaweza kukwambia nenda ukaongee na boss, au nenda au anza kudraft kabisa, alafu ukaipresent kwenye management au whatever. Au anaweza kukwambia I'm in control, don't do anything. Alafu ghafla huyo mtu au mtawala anakuambia bwana, inabidi hiki tukifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Siku moja nitakupa uongee. Siku moja mimi Bwana akaanza kunisimulia habari ya nini cha kwenda kuongea kwa waziri wangu. Hapo wenzangu hawajui kabisa kinachoendelea. Lakini Roho Mtakatifu akaanza kunisimulia. Sasa inabidi ukamwone waziri wako, mwambie hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa naandikaga yani huku hatua mojawapo ya kumsikiliza ni kuandika. Na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nikaandika. Kwa outline nzima nikamaliza. Nilipomaliza kuandika ile outline, nikamtumia msaidizi wangu, naomba uniandalie report ya hiki kitu na outline hii. Roho Mtakatifu amenipa hiyo outline. Kwa hiyo kaandaa, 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 kaandaa. Alafu tulipomaliza kuandaa hiyo presentation, I see, naomba nikuone, njoo tarehe fulani tukutane tuongee. Wakaniuliza wenzangu, ulijuaje? Ulijuaje? Sasa mimi tulipotoa hichi kitabu tuliwauzia wote. Umeokoka hujaokoka, kitabu hiki hapa. Na kwamba huku ndani kuna sala ya toba. Iko. Ipo. Kwa sasa umeokoka haujaokoka haijalishi kwangu, na kuuzia tu kitabu. Kwa niliwauzia wote. Alafu nikamwambia, jamani, hii si mnakumbuka hii? Sasa simeshajua jibu. Akasema, yani mkuu bwana. Na siku zingine wakawa wananitania, aisi leo mkuu kaoteshwa nini? Wananitania. Kwa hiyo nikaenda kwa waziri, tukafanya mazungumzo pale. I see. Sitaki kuambia ilikuwaje, lakini sentensi moja naikumbuka mpaka kesho. Kwa nini hukuniambia mapema? Yaani maana yake akajiona kwamba kuna vitu ambavyo alihitaji msaada wangu mapema. Kwa nini hukuniambia mapema? Kamwambia, najua mkuu mna mambo mengi na nini na nini, lakini tuendelee. Haya. Kwa hiyo tulifanyie kazi, tukalifanyia kazi, kaenda vizuri. Kwa hiyo nachotaka kusema, inaweza kitu kikawa kabisa hakiendani na sheria. Lakini Mungu atakupa hekima. Mchungaji ametusomea hapa mstari ambao unapewa hekima ya namna ya kusema kitu. Na unaweza ukakuta mahali fulani unaonekana unanyanyaswa. Kwa akili zako unaweza ukachukua na maandiko yamo kwenye Biblia, yamo ya kujitetea nayo, yamo mengi tu yapo. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Mimi siku moja akaniambia usipambane na bodi yako, usipambane nayo. Yaani kuna kitu ulikuwa unaona unakosea kabisa. Anambia usipambane na bodi yako, usipambane nayo.
Kabidi ninyenyekee. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kila kitu. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo ufanyeje? Nafikiri nimekujibu kwa sehemu, si ndio? Utalipeleka kwenye maombi, utamwomba Bwana atakuelekeza. Na mimi naamini hakuna commotion itakayotokea. Sasa kwa mfano, hebu chukulia Daniel wakati akiwa palace. Daniel, kwani alikuwa haoni mengi ambayo inaenda kinyume? Alikuwa anaona mengi tu. Mengi tu, hata Yusufu mengi tu. Lakini alikuwa amedhamiria kufanya lile Roho Mtakatifu atakalomsaidia kufanya. Na unaona jinsi ambavyo aliogopwa mpaka ikatoka sheria asiwepo mtu kwa siku ngapi zile wa kuabudu miungu mingine, bali ni Mungu wa Daniel. Na huyu jamaa Yusufu, si mnamfahamu vizuri? Bwana amempa ile hekima ya namna ya kufanya mambo na isitokee shida. Alafu baadaye unajua Mungu alivyo ajabu kabisa, ukitulia naye vizuri, baadaye wanaamua kukukabidhi kila kitu. Kwa hiyo wakaamua kumkabidhi Yusufu kila kitu. Bwana, mimi nakukabidhi kila kitu, ila tu usiniguse mimi. Nakukabidhi kila kitu, amua kila kitu. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko kazini. Kwa hiyo mimi Bwana nakusihi sana, commit everything to the Lord. Hata Biblia kuna andiko linasema hivyo. Do not lean on your own understanding. Mithali 3:5. But in everything acknowledge him. Si ndio? Ukimacknowledge kwenye kila kitu, mimi nakwambia atafanya. Na hautapambana. Yeye ndio atapambana. Kuna siku moja kuna watu fulani wakaniinukia. Nikaenda mbele za Bwana na uchungu mkubwa. Bwana akaniambia, vita sio vya kwako. Vita sio vya kwako, ni vya kwangu. Leo kulikuwa na foleni, bonge la foleni mzee. Na mimi nilitii tu bila kujua. Na sio kwamba yani nilikuwa nimekaa asubuhi kusikiliza ndio nianze safari. Nimeingia tu kwenye gari. Raba kurena mama. Jesus, raba kurena. Sema leo haupiti huko, leo utapita huko. Kuna mama mmoja tulipokuwa watu na semina za online. Tukafanya semina za online ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Akasema na mimi nitaanza kupractice. Siku moja sasa yuko Mbeya yule mama. Siku moja anaenda shuleni. Anaenda shuleni, yeye ni mjumbe wa bodi. Sasa alikuwa hakumbuki vizuri njia. Akaanza kumuuliza Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu unapita wapi? Anambia kata kushoto, anakata. Sasa hapa anakata wapi? Kata kulia, anakata. Baadaye anaiona shule ile pale. Wakati wa kurudi, ana practice kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wakati wa kurudi akaendelea hivyo hivyo. Baadaye Roho Mtakatifu akamwambia usipite njia hiyo uliyoijia. Akaendelea. Meenda tu kidogo hivi, mkono wa polisi. Simama. Ehe, unakosa hili, unakosa hili, unakosa hili. Sema, Roho Mtakatifu alinizuia lakini kwa nini nimekuja huku? Baadaye akaanza kutubu. Roho Mtakatifu, natubu kwa jina la Yesu, nisamehe. Kwa hiyo walikuwa wameshaanza kuandika, sema, tumekusamehe baba, tumekusamehe mama, tumekusamehe. Wakamrudishia leseni yake, akaondoka zake. Sasa akanipigia simu akanishuhudia, I see imetokea hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kumsikiliza Roho Mtakatifu wakati wote. Mpenzi wangu ulitaka kuongea.
Nitaka tu kukumbusha kwamba tunakumbuka wote habari za Esther, aliingia kinyume cha sheria kwa mfalme, si ndio? Lakini nyuma yake tunaona alikuwa kwenye maombi, na tunaamini kwamba kupitia maombi Roho Mtakatifu alimueleza cha kufanya. Kwa hiyo unaweza ukakutana na jambo ambalo unatakiwa kulifanya kinyume na taratibu zilizopo. Lakini kama Roho Mtakatifu amekuongoza kufanya hivyo, sikiliza kama mume wangu alivyosema kwamba msikilize Roho Mtakatifu anakuongoza, wewe una uhakika kwamba unaongozwa kufanya hivyo? Na ukiwa na ujasiri kwamba Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya hivyo, basi utakapoendelea na hilo jambo litafanikiwa. Na kuna mtumishi wa Mungu mmoja alitupa ushuhuda kwamba yeye alikuwa kwenye nafasi ya ofisini ambayo ilikuwa inampa kibali cha kutembea na gari yake muda wote, lakini alikuwa haruhusiwi kupakiza watu wengine. Na sasa ikatokea kwamba kuna mpendwa mmoja ambaye alikuwa amepata changamoto ya msiba na hana fedha za namna ya kuweza kubeba mwili wa marehemu. Na akaona kwamba Roho Mtakatifu akamshuhudia kwamba hii gari yako ya ofisini ndio itakamsaidia yule mtu. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amesema ndani yake, akasema hii gari pamoja na kwamba sheria hairuhusu, nitafanya hivyo. Na alivyofanya hivyo, gari liliporudi ikagundulika kwamba amefanya hicho kitu. Kwa akaitwa kwa ajili ya kikao kuweza kuhojiwa kwa nini imetokea hivyo. Wakati akiwa kwenye kikao alipoeleza situation na nini na yule mtu alivyomsaidia, akapongezwa kwa ukarimu ambao amefanya. Bwana asifiwe. Kwa kama anavyosema mume wangu, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Mimi namshukuru Mungu kwamba ninafanya kazi na shirika la Compassion. Ninasimamia makanisa ambayo Compassion wanafanya kazi ya kuwahudumia watoto na vijana ambao wanaishi katika mazingira ya umaskini, kuwakomboa. Na tunafanya kazi na makanisa tukiamini kwamba kanisa lina nafasi ya kusimama na kuwafanya hawa watu, maana tunasema waweze kukombolewa kiroho, kimwili na kiroho na mwili. Kwa hiyo tunaamini kwamba habari za kiroho kanisa litaweza kuwasaidia. Kwa hiyo nilipokuwa nikifanya hii kazi, Roho Mtakatifu aliniambia, sijakupa hii kazi kufanya kama kazi. Nimekupa hii kazi kuifanya kama mtumishi wangu, ili kwamba zile roho za watu wanaohudumiwa zikaweze kuguswa na watu wakapate badiliko la ndani. Sasa wakati naendelea kufanya hii kazi, ninapokuwa labda nimeandika proposal, watu wamepata hela za kwenda kulipiwa ada ambao walikuwa hawana hela za kulipiwa ada, naziombea, nasema kila atakayelipiwa hii ada isiweze kushughulika na ada yake tu akapata elimu, lakini roho yake iweze kubadilishwa. Na nikifanya hivyo nasikia moyoni kwamba kuna watu wanabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Na sijui nisemeje, natamani mambo mengine nisiseme, lakini kuna ambayo Roho Mtakatifu ameniwezesha kuyaona kwa watu ambao tunawahudumia. Ninatumika na makanisa kule Singida. Mungu aliniambia kwamba pamoja na kwamba unafanya kazi na makanisa, lakini namba moja ninatamani pia uweze kuleta uamsho kwenye makanisa hayo ambayo unatumika nayo. Kwa hiyo nikaa ninawaombea wale wachungaji wao makanisa ninaofanya nao kazi, ili kwamba Mungu aweze kuleta uamsho. Ninamshukuru Mungu kwamba makanisa mengine ambayo nilikuwa nafikiri kwamba haya makanisa kweli, maana tunafanya makazi na makanisa sio ya waliookoka peke yao. Nafanya makanisa yote ya aina zote. Kwa unaweza kukuta kuna makanisa ambayo nilikuwa nafikiri kwamba hili kanisa halitaniunga mkono, ndilo ambalo tunasimama kuomba, na unakuta watu wanaohudumiwa kwenye wanaokoka wengi kuliko hata makanisa yetu ambayo tunasema sisi tunakiri wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu akanisaidia kwamba nilete uamsho kwenye hayo makanisa. Kwa kuna makanisa ambayo yalikuwa yako, yani yanafikiri kwamba yanafanya kama ile ambayo tunasema kwamba yanafikiri kwamba hii ni mambo ya kazi tu. Kwa hiyo sasa hivi wameweza kutambua kwamba hii ni strategy ya kujenga ufalme wa Mungu na kuwaleta watu wengi wengi kwa Yesu. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu niliwekeza kidogo kwenye eneo la balance na kulifuatilia, na lina maneno mengi, ni pamoja na neno whole or holistic. Na katika kufuatilia na kusoma nikagundua kwamba mwanadamu anapoongelea kuhusu balance au uwiano, anakuwa na changamoto kubwa moja. Yeye ni kiumbe kidogo sio chepesi. Neno la Kiingereza ni complex.
Ni kama hivyo kwamba tuna roho, tuna nafsi, tuna mwili, na kwenye nafsi kuna akili, kuna hisia na utashi. Sasa tunapoliongelea swala la uwiano, changamoto ni kwamba kama hatuwezi kujiachia kabisa kwa Mungu, hatuwezi kulifikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndio aliyeanzisha hayo maisha complex ambayo sisi tunaita yako complex, lakini kwake yeye ni rahisi. Si umenipata? Sasa ndio maana jibu ni nini? Kujiachia kabisa. Yaani hakuna mahali tutakuwa na jibu lingine. Mtu yeyote atakayekwambia jibu lingine atakuwa amekudanganya. Sema changamoto iliyopo ni nini sasa? Ni kwamba hiyo kujiachia kabisa ndio inatakiwa iwe tufundishe namna. Na mimi nashukuru profesa ametupa moja ya changamoto kubwa sana ambayo jana tuliongelea kwa sehemu, lakini kwa picha nyingine, kwamba mara nyingi sisi tunapochukua mambo hatuyachukui mambo katika ukina chake. Na nakumbuka kuna mtu mmoja alisema, ukiitisha concert ya sifa utapata watu wengi. Ukiitisha concert ya watu, kama kutakuwa na concert ya namna hiyo sijajua, ya kujifunza, watu watakuwa wachache. Na mama pale akaongezea akasema, tunajifunza mengi lakini mengi hatuyafanyii kazi. Sio watu wa kutendea kitu kazi. Sasa sio tu kwenye Roho Mtakatifu, mafundisho mengi tunayoyatoa kanisani yanashughulika na what, yanashughulika na why na maeneo mengine, lakini sio how. Na namshukuru kwamba yuko hapa Profesa Kimeme, yeye amekuwa akiliongelea swala hilo sana anapotufundisha walimu sana, how. Yaani ukimfundisha mtu kitu usipomwezesha kujua namna, kwa kweli hujamsaidia. Nasikitika kusema hivi, yani kwa kweli hujamsaidia. Kwa sababu atatoka amehamasika, atatoka amefanya maamuzi, lakini hajui afanye nini. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa kumalizia niseme hivi, kitu ambacho nafikiri kitaingia kwenye kitu ambacho tulitamani jana pia kuwaza kama maazimio na vitu vile vya kufanya. Mimi nafikiri kwanza nitoe tumaini kwamba tuko kwenye muda mzuri, kwa sababu wote tumegundua kwamba kuna mahali tumetoka na hatukuwa tunafanya vizuri, kwa sababu tulimchukua Roho Mtakatifu na kumweka kwenye boksi fulani na tukaweka kabisa mpaka misimamo fulani, lakini sasa hizi tumeigundua. Na uzuri ni kwamba aliyetupa haya maono hata kukaa hapa ni baba yetu askofu mkuu. Kwa hiyo yani tuna moyo, na kuna siku nakumbuka alikuwa sio yuko Mwanza pia chuo cha Biblia, aliongelea sana swala la holistic. Yani kanisa, na unaona hata mpango mkakati huu ni tofauti na ule wa kwanza. Uko very holistic, unagusa na uchumi na jamii. Kwa sababu ndivyo Biblia ilivyo. Napenda Roho Mtakatifu anapomwambia Paulo anapoandika kujua kwa Warumi sura ya 7 mstari wa 14, anapojaribu kuwaambia Warumi nafasi ya Torati, anasema jamani, Torati chanzo chake ni rohoni. Yaani muelewe kabisa kwamba yani Torati chanzo chake ni rohoni. Na ukiangalia Torati na kila kitu, afya, mazingira, kama alivyosema profesa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuko wakati mzuri. Tunao viongozi wetu wanaweza kutupa picha ya kithiolojia, lakini pia tunao viongozi kama hawa. Mimi naamini hawa watu kama hawa ambao wako kwenye professions, kwenye business, na wamejiachia kwa Mungu, maana sio kumtumia, wamejiachia kwa Mungu kabisa. Okay? Maana ndio siri. Yaani jamani ni hivyo, yani kujiachia. We achia biashara yako yote kwa Mungu. Achia ndoa yako yote kwa Mungu. Achia kazi yako yote kwa Mungu. Na kuhakikishia Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Nitoe ushuhuda tu mmoja afu nimalize. Nikiwa Kwimba, maana mimi kazi yangu mimi nilimuinvolve Mungu kabisa. Yani kazi yangu niliachia kwa Mungu kabisa. Ni kazi ya mashirika ya kimataifa. Mimi elimu yangu sio kubwa degree, na wala sijasoma chuo kizuri, nimesoma chuo tu cha kawaida. Wenzangu wengi ambao tumefanya nao kazi wamesoma Harvard na Ivy League. Lakini mimi kazi yangu nilimwachia Roho. Kila siku asubuhi nilikuwa nahakikisha kabla sijaenda ofisini lazima ninene kwa lugha. Yaani nisiponena kwa lugha nikapata maongozi ya Mungu, sijisikii kama nimefanikiwa. Imefika muda Mungu anataka kuniinua. Niko Kwimba, wilaya ya Kwimba. Na taratibu yangu ni hiyo. Nikifika wilaya yote nimefika, nimesafiri, hata nikiwa Marekani. Kitu cha kwanza nikifika jioni, hata South Africa, popote nilipoenda, India, nikifika jioni nimetua na ndege, nimefika na gari binafsi. Kitu cha kwanza ni kutafuta kanisa. Kwa sababu na maombi ya alfajiri ambayo yananipa maongozi ya siku. Sasa Mungu anataka kuniinua. Mshahara wangu tayari ni mkubwa, milioni 8. Mungu anataka kuniinua.
Una negotiate vipi ukifika milioni 8? Maana huko ilikuwa rahisi 3 nikaenda 5. Huko nyuma 2 nikaenda 3 na 0.6. Sasa hii ya 8 natamani kwenda 10 na ni kijana wa miaka 32, sio mtu wa miaka 50. Na huku kote ni Roho ameniongoza. Sasa kwa sababu na maombi ya jioni, nimeenda jioni namuomba Mungu. Kawaida tu, nimeshapigiwa simu, nimetafutwa, wala sijaitafuta hiyo kazi wala kuiomba. Ni mtu tu amenitafuta. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa nakupa ushuhuda kama jinsi profesa alikuwa anakupa. Yaani wapenda tuache mambo ya utani. Wapentekoste, Mpentekoste ni mtu ambaye usimchezee. Yaani ukimwona yuko limited ni mwenyewe tu mwenyewe. Yaani wewe yaani jamani yaani tuache. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nilikwambia, na moja ya kitu ambacho jana nilikitaja wa viongozi, na ndio maana unajua nashangaa, huyu amechungwa na askofu mkuu, huyu amechungwa na askofu mkuu. Kwa mimi sishangai, kwa sababu kiongozi wako ana determine. Kwa sababu kiongozi akikwambia aisee bwana mambo ya kazi, naona unafanya sana kazi, umemwacha Mungu sasa. Umeanza sasa kumwacha Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe kazi sio jambo la kiroho. Kwa hiyo utavunjika moyo. Kwa hiyo nafasi ya viongozi pia ni kitu muhimu. Sasa nimalizie ushuhuda wangu. Nikiwa namuomba Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia, nao sasa nataka nikuongoze namna utakavyo negotiate. Kwa sababu itabidi uongezewe kati ya milioni 3 mpaka 4 kutoka hapo ulipo. Sasa mimi sijui ujuzi wa kompyuta wa kuandika graphics, lakini na mdogo wangu Roho Mtakatifu akaniambia hapa hapa kabla hujasahau mpigie simu. Kwa namuomba Mungu huku nimeshika simu, nampigia, naambia okay, Samson, nataka ukurasa wa nyuma wa hii negotiation paper uwe na mambo yafuatayo. Cut copy, nafasi fulani ya cheti weka, naweka hivi, weka hivi, academic excellency, professional excellency, leadership excellency, hapa kata hii weka hivi. Alafu nitafutie 1 2 3. Yaani wapendwa, na yani wanapoleta email ya kwamba huu ndio mshahara tunaokupa milioni 9, ni sekunde hiyo hiyo na watumia kwamba mimi sitaki milioni 9, nataka milioni 10 na fulani, na paper ya document ya kurasa 9. Mtanzania HR au na watu wengine wakasema hapana, hawezi kupewa. Lakini walipopeleka kwa bosi Marekani akasema jamani, hivi mtu aliyeandika document kama hii anaomba milioni 10 na tumetafuta watu wafanya kazi, alafu kazi ya kimungu, Mungu anakuwa amefunga milango. Mara ile kazi ilitangazwa defects, walikosa watu kote. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yusufu kwa muda wa Mungu. Kwa hiyo naomba nikatishe kusema hivi, muda wa sisi kama Wapentekoste kufika umefika. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wetu mkuu ameshatutangazia kwamba kanisa sasa tunatakiwa kujiachia kabisa kwa Mungu, ahusike na kila kitu kwenye maisha. Tusimweke Mungu kwenye maboksi. Kiongozi ameturuhusu, ametupa nafasi, tumejadiliana hapa, tumepata mfano hapa, na iko mifano mingi, na nimekupa mfano halisi. Na ninataka nikwambie hivi, shetani akaleta jaribu. Na hapo ndipo ambapo kwa sababu ngoja nikisema hivi, baadaye tutafikiri tutapata nafasi jioni kufanya majumuisho, lakini moja ya kitu ambacho kinawasumbua sana watu ni linapokuja kitu halisi. Kitu halisi kinapokuja kisikutishe, kwa sababu kitu halisi hakiwezi kumzidi aliyeumba kila kitu. Ghafla nikapata ugonjwa. Kwa naingia kwenye oral interview macho hayaoni. Naingia kwenye written interview macho hayaoni. Lakini unajua nilichokifanya? Nikiwa kwenye written interview, nikupe ushuhuda halisi. Nimepewa Excel document, imebadilika lugha, imekuwa Kiarabu. Hiki kitu nakwambia ni kitu halisi. Dakika 20 sioni kitu. Niko kwenye chumba cha interview, written paper. Dakika 20 nikawa kibinadamu. Nikawa kama nimejisahau, nimezubaa. Nimewasha taa, nimefungua madirisha, hakuna kitu kinachotokea. Ndio ndani Roho Mtakatifu anakumbusha, hivi wewe mbona unahangaika? Mimi nipo. Nikaambia Bwana, naomba sasa unisaidie kufanya huu mtihani. Ghafla nikaanza kuona badala ya maneno kutoonekana yakaanza kucheza. Badala ya kucheza yakawa yameseto. Nikaanza kuona maneno, nikafanya mtihani. Ule mtihani ulikuja kukusanywa na mtu wa IT. Aliniuliza hivi, hivi kaka, kwani mtihani uliofanya wewe ndio wengine waliofanya? Maana nashangaa nilichokiandika. Si umeelewa? Kwenye oral interview nakwenda, mdogo wangu ananisomea maneno mpaka getini.
Kwa hiyo jamani, tunapoongelea kuongozwa na Roho hatumaanishi hatutakumbana na upinzani. Utakutana na vitu halisi, lakini pia Roho atahusika. Kwa hiyo yani to cut the story short, kufupisha tu ni kwamba tuko kwenye wakati mzuri. Kitu kinachohitajika tu ni unyenyekevu, kusikilizana, kuwapa nafasi viongozi pale kwenye theolojia, tuwape nafasi wenye theolojia, pale kwenye watu ambao wanatakiwa kutusaidia, kutufundisha, watu wape watu wa kutufundisha. Kama ni swala ya mipango, tufanye mipango. Kama watu wote pamoja twende, wale ambao bado hawajatuelewa tuwachukulie, tuwaombee ili tufike. Lakini ukweli ni kwamba yani hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu hawezi kuhusika. Yani kazi hiyo baba, yani ni obvious kwa sababu oral interview nimefanyiwa, yani walinipa 50 juu ya 50. Na wawili, half of the panel were Americans. Yeah, 50 juu ya 50. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa mpaka hekima namna ya kujibu. Yani kwa hiyo yani Mungu yani anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Ila tu ndio hiyo kwamba ilikuwa hatujafika hapo. Kwa hiyo sasa ndio tuko hapa kwenye jukwaa kushirikishana mambo kama haya. Kwa sababu watu wengine, mfano hata vijana. Na nimependa sana hiyo sema ya how. Yaani ni vizuri tuwaeleze watu how. Roho Mtakatifu anaweza kuongozaje? Maana wanaweza kuhisi kwamba Roho Mtakatifu hahusiki kwenye negotiation ya mshahara. Kumbe Roho Mtakatifu anahusika kwenye kila kitu. Yaani kila kitu, every detail. Kwa hiyo tungeweza kuongea mpaka jioni, lakini mimi nia yangu ilikuwa ni kutoa mchango huo kwamba the how should be dealt with, na tupeane nafasi kama hivi, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi na muda kama aliyotupa. Asante.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama anavyosema, unajua.